Ni siku nyingine tena, mpenzi mtazamaji, tunakutana katika kipindi chetu cha Serikali Mtandao. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na eGA, taasisi iliyo chini ya Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Katika kipindi chetu cha leo, mpenzi mtazamaji, tutakuwa wakala ya usajili wa biashara na leseni, naizungumzia BRELA, ambapo tutaangalia ni kwa namna gani mifumo ya TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi katika ofisi hizo. Lakini si hapo tu, tutaangalia ni kwa namna gani wanavyoweza kutoa huduma kwa haraka zaidi na kwa gharama nafuu kwa wananchi. Na katika kipindi chetu tuna sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni sehemu ya makala, lakini sehemu ya pili ni sehemu ya majadiliano baina yangu mimi na wageni nilioalika ndani ya studio. Mtangazaji wako ni mimi Coleta Raymond, lakini leo ndani ya studio siko peke yangu, nina ugeni kutoka BRELA. Ninaye Mr. Andrew Mkapa ambaye yeye ni naibu msajili sheria za biashara ambaye ameketi mkono wa kushoto kwangu, lakini pia ameongozana na Bwana Bosco Gadi, yeye ni kaimu meneja huduma na uwezeshaji ambaye ameketi mkono wa kulia kwangu. Karibuni sana. Kabla tujaendelea, tupate ujumbe mfupi.
He? Tunatakiwa tukacheki afya zetu tena bure.
Ndugu yangu, yani mi nashindwa kuelewa kabisa, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukapewa taarifa tofauti, unaelewa? Alafu na uki
Bwana, nimechaguliwa kupata mkopo kujiunga na elimu ya juu.
Na mimi nimetumia meseji hiyo hiyo.
Wow, wife, bei petroli imeshuka.
Eh? Ha, na mimi umenitumia meseji hiyo hiyo.
Kwa kutumia simu za mkononi, unaweza kutuma ujumbe kuhusu huduma mbalimbali za taasisi yako kwa wananchi wengi popote walipo nchini kwa wakati mmoja na kwa gharama nafuu. Jisajili kupitia Gov SMS ya Wakala ya Serikali Mtandao ili uunganishwe kwenye mfumo wa huduma ya ujumbe mfupi wa maandishi kwa simu za mkononi.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Mpenzi mtazamaji, uwepo huu wa mfululizo wa vipindi vya Serikali Mtandao utakwenda kusikia na kuona ni kwa namna gani taasisi za umma na wananchi wanaelewa uwepo wa dhana nzima ya Serikali Mtandao nchini. Lakini si hapo tu, tutakwenda kuangalia uwepo huu umesaidiaje kuongeza ufanisi, kupunguza gharama za uendeshaji na utoaji huduma kwa wananchi ulivyoweza kuimarika. Katika makala yetu ya leo utaona ni kwa jinsi gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi, lakini si hapo tu, utakwenda kuangalia ni kwa namna gani pia wananchi wanavyoweza kupata huduma kwa haraka zaidi, kwa ufanisi na kwa gharama nafuu. Na kama una maswali yoyote, mpenzi mtazamaji, sasa wakati ni wako. Unaweza kutuma ujumbe wako mfupi kupitia barua pepe yetu ya egovtz@ega.go.tz, lakini pia unaweza kutuma maswali yako kupitia simu ya mkononi kwa namba 0744 800295. Nasisitiza namba hii si ya kupiga, ni ya kutuma tu ujumbe wako mfupi kupitia namba 0744800295. Mpenzi mtazamaji, sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye makala niliyokuandalia. Karibu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Wakala wa usajili wa biashara na leseni, yaani BRELA, ni wakala iliyo chini ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, ambayo ilianzishwa rasmi mnamo mwaka 1999 kwa mujibu wa sheria ya wakala wa serikali namba 30 ya mwaka 1997.
Na majukumu ya msingi ya BRELA ni kusajili makampuni, kusajili majina ya biashara, kutoa leseni za viwanda, kusajili hataza yani trademarks.
Hataza ni ulinzi unaotolewa kwa uvumbuzi. Mtu anapovumbua suluhisho la kiteknolojia au la kisayansi kwa ajili ya kusuluhisha tatizo lote kwenye jamii, sheria inatambua ule uvumbuzi. Kwa hiyo uvumbuzi ule pia unaweza ukalindwa, na ulinzi unaotolewa kwa uvumbuzi unaitwa hataza. Kwa hiyo BRELA ni mlinzi au ni registrar au msajili wa hataza, yani patents.
Vile vile na jukumu jingine la BRELA kwa sasa hivi ni kutoa leseni za biashara klasi A, lakini hizi awali zilikuwa ziko chini ya Wizara ya Viwanda. Chini ya Wizara ya Viwanda kwa kuna kitengo ambacho kiko maalum kwa ajili ya kutoa leseni za biashara klasi A. Lakini mwaka huu mwezi wa 7, waziri mwenye dhamana ya viwanda Mheshimiwa Charles Mwijage aliamua kwamba hizi leseni za biashara klasi A zihamie BRELA ili kuondolea usumbufu wafanyabiashara ambao walikuwa wakitakiwa na sajili kampuni BRELA, lakini leseni anaenda kufuata ofisi nyingine.
wizarani.
Inahusika pia na usajili wa miliki ubunifu. Alama za biashara na huduma ni alama za kipekee ambazo zinatumika kutambulisha bidhaa au huduma sokoni. Kwa hiyo mfanyabiashara au mtoa huduma anapobuni alama ya biashara na huduma, sheria inamtaka ailinde. Kwa hiyo BRELA ndio msajili wa alama za biashara na huduma.
Kama ambavyo mnafahamu kwamba ili kuanzisha au kurasimisha biashara hapa nchini lazima upite kwenye hatua tatu. Sasa BRELA ndo mlango wa awali kabisa. Yaani ili kuirasimisha biashara lazima uanze na usajili ambao unafanyika BRELA, alafu unatakiwa uende kwenye mamlaka za kodi, yani TRA, kwa ajili ya kwenda kupata namba ya utambulisho wa ulipa kodi. Ukitoka pale unatakiwa uende kwenye mamlaka zingine za leseni na vibali ili uende kupata kibali au leseni kwa ajili ya kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo ukishakamilisha haya yote kwa hapa nchini, sasa ndio tunasema kwamba biashara yako imekuwa rasmi. Sasa sisi kama BRELA, kwa sababu huu utaratibu na maana kila mtu lazima aende kwenye hizo ofisi. Sasa ile ina maana inaongeza gharama ya uanzishaji biashara, kwa maana fedha yenyewe, time. Sasa sisi kama BRELA tumeamua kuhakikisha kwamba hizi huduma zetu zote tunazozitoa tuzitoe kwa njia ya mtandao elektroniki, na ndio mkakati wetu mkubwa ambao tunao sasa. Na haya mambo tunayafanya yote tukishirikiana na wenzetu wa eGA, na eGA ndio amekuwa ni mshauri wetu mkubwa sana kwenye upande wa TEHAMA.
Katika kuhakikisha wakala wa usajili wa biashara na leseni, yaani BRELA, inatoa huduma bora na zinazoendana na wakati huu wa teknolojia habari na mawasiliano, yaani TEHAMA, wakala imesimika mifumo mbalimbali ya TEHAMA ambayo imerahisisha utendaji kazi na wananchi wamekuwa wakipata huduma bora na kwa wakati.
Kuna mifumo mikuu kama mitatu hivi ya TEHAMA ambayo imeanzishwa kwa ajili ya kuturahisishia kazi. Mfumo wa kwanza kabisa ni wa usajili wa majina ya biashara.
Tuna mfumo unaoitwa Registration Information Systems, RIMS. Huu ni mfumo unaotumika kwa ajili ya kufanya usajili wa makampuni, lakini pia kubadilisha taarifa za makampuni. Kwa mfano, wateja wamekuja wanataka kubadilisha wamiliki wa makampuni ama kubadilisha jina la makampuni.
Kwa hiyo mtu anaomba maombi yake kwenye mtandao, analipia kwenye mtandao, na mpaka cheti chake anakipata huko huko kwenye mtandao aliko kwa kukiprint, kukichapa ye mwenyewe kikiwa kimesha sainiwa tayari.
Tuna mfumo unaoitwa Online Business Name Registration System, OBRS. Huu ni mfumo unaotumika kwa ajili ya kusajili majina ya biashara kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo huu ni mfumo ambao unawezesha wateja wetu walioko mikoani, walioko pembe yoyote ile ya Tanzania kuutumia kwa ajili ya kufanya usajili wa majina ya biashara.
Name clearance ni pale mtu ambapo anataka kutumia jina fulani kwenye ile kampuni yake, lakini kabla hajaingia kwenye michakato na gharama za kuandaa nyaraka mbalimbali, huwa anashauriwa aangalie au amuulize msajili lile jina analotaka kutumia kwenye kampuni kama tayari limekwishatumika au kuna kampuni iliyosajiliwa au hapana. Hiyo ndio tunaita name clearance au upekuzi wa jina. Kwa hiyo huduma hiyo nayo sasa hivi iko kwenye mtandao.
Lakini sio majina ya biashara tu, pia kuomba taarifa rasmi za makampuni, yani official search. Mteja anaweza akaingia akaomba hii taarifa na akaipata popote pale alipo. Tuna mfumo unaoitwa Industrial Property Information System, IPAS. Huu ni mfumo unaotumiwa na idara yetu ya miliki bunifu kwa ajili ya kufanya usajili wa trademarks na service marks.
Tulianza kuutumia toka mwaka 2005. Mfumo huu kazi yake ni kwa ajili ya kushughulikia maombi ya miliki ubunifu ambayo yanawasilishwa. Sasa mfumo huu hautumiwi na watu wa nje na waombaji. Tunatumia kwa ajili tu ya kuprocess ndani. Na mfumo huu unachofanya, yani kila hatua ya kushughulikia maombi ya alama au hataza tunatumia huu mfumo. Lakini kwa sababu maombi yanawasilishwa kwa fomu maalum, kwa maana ya kwamba kwa makaratasi, kwa hiyo tunapopokea maombi haya, kitu cha kwanza tunachofanya ni kucapture zile taarifa au kuingiza zile taarifa za maombi kwenye mfumo wa IPAS. Tunachoweza kufanya sasa, tunaweza kutoa namba kwa sababu maombi tunayatambua kwa namba, na kazi hii tunaifanya kwa kutumia mfumo. Kwa automatically mfumo una generate number tukiucommand. Lakini mfumo huu pia tunaweza kufanya hatua nyingine zote za processing ya maombi. Tunachotakiwa kufanya ni kuita tu lile ombi ambalo unataka kulishughulikia, na kuiambia system au mfumo, nataka sasa iende kwenye hatua inayofuata.
Lakini kwa ndani pia, sasa hii sio kwa watu wa nje, kuna mifumo ya uombaji wa majalada kwenye masijala ambapo majalada yanakaa, kwa sababu kama nilivyosema bado kuna usajili mwingine hasa wa makampuni ambao hauko 100% kwenye mtandao. Kwa hiyo bado tuna majalada yale ya makaratasi ambayo yanahitajika hapa na pale au wakati huu na wakati mwingine. Zamani pia ilikuwa kufanya maombi masijala kupata hayo majalada ni lazima uandike vikaratasi. Lakini sasa hivi kuna kamfumo kandani ambao kalitengenezwa, huo uombaji unafanyika kwa kuomba kwenye mfumo, sio lazima kumove mtu kutoka sehemu moja kwa nyingine. Unakaa tu kwenye meza yako unaomba jalada alafu unakuwa unaletewa.
Lakini pia tunayo mifumo mingine, kwa mfano mfumo unaoitwa Superion. Huu ni mfumo ambao tunaotumia kwa ajili ya kuhifadhi kumbukumbu. Kuna taarifa zile ambazo tulizisajili zamani kabla tujaanza mifumo ya online, kwa mfano usajili wa makampuni uliofanyika zamani. Kwa hivyo huwa tuna scan hizi documents na tunazihifadhi katika njia ya electronics. Pia tuna mifumo mingine ya shughuli zetu za kila siku, kwa mfano mfumo wa kuhifadhi taarifa zetu za fedha unaoitwa Epica. Pia tuna mifumo kwa ajili ya kutuunganisha kati ya BRELA na channel zetu za malipo, kwa mfano Tigo Pesa, M-Pesa na mabenki. Huu ni mfumo wa billing.
Kuna wakati ambapo mtu anaweza akapekua jina kwamba kama lipo au halipo, lakini kwa sababu moja au nyingine hayuko tayari kuandikisha kampuni kwa wakati huo huo. Kwa hiyo sheria inampa haki ya kuweza kuomba lile jina lake atunziwe kwa kipindi kilichozidi siku 60. Kwa hiyo nayo zamani ilikuwa ni kwa kuandika barua na mtu anajibiwa kwa barua kwamba jina lako limetunzwa. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, huduma hiyo nayo iko kwenye mtandao. Mtu anaomba jina lake kwenye mtandao, anaomba atunziwe jina lake, analipia ada ya utunzaji na anapata jibu huko huko aliko. Kiingereza tunaita name reservation.
Uwepo wa matumizi ya mifumo ya TEHAMA katika taasisi za umma umeleta mabadiliko makubwa si tu kwa wakala bali hata kwa wananchi wanaopata huduma mbalimbali kutoka BRELA.
Kama unavyofahamu, sisi ni taasisi ya umma na madhumuni makubwa ya taasisi za umma ni kutoa huduma kwa jamii. Kwa kweli huduma zetu zimekuwa ni nzuri, tumeboresha huduma zetu ukilinganisha na wakati huo tukitoa huduma kwa njia ile ya kawaida. Vile vile hii imehamasisha na wananchi wengine, wafanyabiashara wengine kujirasimisha au kusajili biashara zao. Sasa kama unavyofahamu, unapopata watu wengi wanarasimisha biashara zao, ina maana hata mapato na yenyewe yanaongezeka.
Nichukue mfano wa usajili wa majina ya biashara kwa ndani. Nikianza huku ndani, sisi ambao tulikuwa tunafanya michakato kwa ajili ya usajili, ilikuwa labda inabidi mtu uwe na majalada ya makaratasi kwa ajili ya kuyaandika na kumgawia mtu kazi kila siku asubuhi, umfuatilie mtu pale alipo kuona kama kazi uliyompa amefanya. Lakini sasa nasema sasa hivi hivyo vyote unaweza kuviangalia kutoka kwenye kompyuta yako tu, kwamba unaona mtu fulani amefanya majalada mangapi au majukumu mangapi kwa siku, kwa mwezi.
Mfumo wetu huu tunaotumia sasa hivi wa Online Business Name Registration System ni mfumo ambao unamwezesha mteja popote pale alipo Tanzania hii kuweza kuufikia huu mfumo. Kikubwa tu ni kwamba yeye awe ana kompyuta yake na imeunganishwa na mtandao, atakuwa na uwezo wa kuufikia huu mfumo na akafanya usajili wa jina la biashara. Kwa hivyo haimlazimu yeye kutoka huko alipo kuifuata BRELA kama ilivyokuwa hapo zamani kwa ajili tu ya kuwezesha shughuli yake. Lakini pia mfumo huu na mifumo mingine pia unawezesha kutoa hizi huduma kwa wakati, kwa sababu baadhi ya shughuli zilizofanyika mle zinafanywa kwa kutumia kompyuta.
Tunafanya kazi na binadamu, kwa hiyo kunapokuwa na mahusiano au muingiliano wa uso kwa uso na mtu, kwa asilimia kubwa sana ushawishi wa rushwa unaweza ukawepo, kwa sababu mtu unaongea naye. Kwa hiyo unaweza kuwa katika hatari hiyo ya kuweza kumshawishi mtu kutoa ama kupokea rushwa. Lakini kwa usajili wa njia ya mtandao, huyu mtu hamuonani. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sana imesaidia kupunguza uwezekano wa vishawishi vya rushwa.
Fedha za serikali zimehifadhiwa katika hali ya usalama zaidi. Kwa mfano, mifumo yetu ya utoaji wa risiti sasa hivi yote inafanyika kwa njia za kielektroniki. Kwa hivyo risiti haiendi kwa mteja kama fedha ile bado haijafika benki. Kwa hivyo mteja atafanya malipo benki, mfumo wa benki utazungumza na mfumo wa BRELA, benki itathibitisha kwa BRELA kwamba ni kweli fedha hii sasa ipo kwenye akaunti yenu, na ndipo sasa BRELA itakuwa ina uwezo wa kutoa risiti.
Mtu akienda uhamiaji anaweza kuwasiliana na BRELA akajua hii kampuni imesajiliwa na hawa wakurugenzi kweli wamesajiliwa kwenye hiyo kampuni, wanafanya kazi kwenye hiyo kampuni. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Na taasisi zingine pia kama TIC, taasisi kama TRA, kwa maana kwamba tunapokwenda namba ya kampuni itafanana kabisa na namba ya TIN.
Huu mfumo tumeunganisha na wenzetu wa TRA, tumeunganisha na NIDA na utaunganishwa na mifumo mingine ya taasisi za serikali, ili information zitakazokuwa zimeletwa na mfanyabiashara hapa, mtu wa TRA akihitaji anaingia tu kwenye mifumo ya BRELA anazipull. Kwa mfano usajili wa kampuni, namba ya usajili inayoandikwa kwenye cheti cha usajili wa kampuni na ndio hiyo hiyo itakuwa namba ya TIN. Kwa hiyo mtu akisajili kampuni BRELA, ina maana anakuwa amepata vitu viwili kwa mara moja. Anakuwa amepata cheti cha usajili wa kampuni, vile vile anakuwa amepata utambulisho wa mlipa kodi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba mtu alikuwa anasajili hapa BRELA afu baadaye anaenda TIN, lakini hilo litakuwa limekwisha. Ukisajili BRELA unakuwa tayari na TRA umeshakuwa umesajiliwa. Kwa kweli wakati tukitoa huduma zetu kwa mfano hizi za business name registration kwa njia ya kawaida, yani manual, na sasa kuna tofauti kubwa sana. Kwanza tulikuwa tunawalazimisha watu watoke mikoa yote ya Tanzania bara kuja Dar es Salaam kusajili jina la biashara, na wakati huo kumbuke, ilikuwa tunasajili kwa malipo ilikuwa shilingi 6,000 tu. Sasa mtu unamtoa Tunduru kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusajili jina la biashara, anakuja kulipa shilingi 6,000. Sasa unaweza kukuta zile gharama za kumtoa kule mpaka kuja kulala hapa zinazidi hata ile gharama ya usajili. Lakini sasa hivi wale wananchi wanafanya registration huko huko walipo, na tangu tumeanza kutoa huduma hii kwa njia ya mtandao, hata usajili umeongezeka, ni tofauti na awali, na watu wamehamasika zaidi.
Kabla ya kutumia huu mfumo, tulikuwa tunafanya kila hatua manually. Kwa maana kwamba tukipokea yale maombi tunaanza kwa kutoa namba. Kutoa namba tulikuwa tuna mavitabu makubwa sana. Kila kwa maombi ya alama za biashara muombaji anatakiwa aseme anaomba kwenye daraja gani, na kuna madaraja 45. Kwa hiyo hicho kitu kwa tunafanya kwa mkono, kuandika kwenye yale mavitabu makubwa, na kwa kutoa namba kwa mkono, athari yake ilikuwa mara nyingi unaweza tukatoa namba moja kwa maombi zaidi ya moja, ile makosa ya kawaida ya kiuandishi. Kwa hiyo unakuta saa nyingine majalada mawili yanakuwa yamegongana namba. Kwa hiyo utendaji kazi unakuwa ngumu kidogo, kwa sababu ukitaka kushughulikia jalada lile, kumbe kuna jalada lingine ambalo lina namba inayofanana.
Kwenye maeneo mengine ilikuwa kama tuna upungufu wa staff, kwa sababu ilitakiwa wawepo staff wengi sana kwa ajili ya kuhudumia watu. Lakini baada ya kuanzisha hii tukaona kwamba unakuta kwa mfano sasa hivi anayeshughulika na majina ya biashara ni staff mmoja. Wakati ule tulikuwa tunatakiwa tuwe na staff kama 8 ambao wana handle application moja kuanzia hatua ya kwanza mpaka mwisho. Lakini sasa hivi ni staff moja tu.
Ukiangalia changamoto kubwa tulionayo ni ufahamu wa matumizi ya TEHAMA. Kwa hiyo watu wengi hawana ufahamu huo. Tumefungua ofisi mikoani kwa maana ya zone offices. Tumefungua ofisi tawi ya Nyanda za Juu Kusini ambayo iko Mbeya, kanda ya Ziwa tumefungua Mwanza, lakini tumefungua nyingine Mtwara Kusini. Tumeanza na hizo za awali, lakini tutaendelea kufungua zingine. Lakini nia yetu sio tu kufungua hizo ofisi katika kanda, tunataka tufike kwenye level ya mkoa ili watu waweze kupata huduma pale mikoani. Kwa hiyo wale ambao wanakwenda katika yale maeneo wanasaidia kuwafundisha watu kule mikoani, kuwasaidia watu walioko mikoani kuhakikisha kwamba wanaweza sasa waka access. Mifumo yetu imeunganika moja kwa moja, sio lazima uje kuchukua risiti hapa Dar es Salaam kwenye ofisi ya BRELA. Ukienda pale Mwanza sasa hivi unachukua risiti pale pale. Kwa hiyo mambo yote yanaweza kufanyika pale pale ambayo yako kimtandao, huna haja ya kuja Dar es Salaam. Kwa hiyo wanafanya hivyo, na wale walioko kule wanaendelea kuhudumia wananchi maeneo waliopo.
Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni, yaani BRELA, katika kusimamia utekelezaji wa jitihada za Serikali Mtandao, imekuwa ikishirikiana na eGA katika nyanja mbalimbali.
Katika kutekeleza jitihada za Serikali Mtandao, ni kweli kwamba wakala wa Serikali Mtandao eGA ni mmoja kati ya wadau wetu wakubwa sana. Wametusaidia kwenye mambo mengi, kwanza katika kuanzisha baadhi ya miradi yetu ya TEHAMA na pia katika kusimamia miradi hii. Ni taasisi ambayo tumeishirikisha katika nyanja mbalimbali, kwa maana ya kupata ushauri, lakini pia kupata maelekezo namna gani ya kutekeleza hii miradi, lakini pia katika kutekeleza usimamiaji wa mifumo yetu kwa maana ya day to day works. eGA pia wanatusaidia kutupatia ushauri, lakini pia kutupatia maelekezo na taratibu zile za kiserikali za namna gani ya kusimamia hii mifumo ili iwe na tija kwa taifa kwa ujumla. Kwa hiyo eGA ni mdau wetu mkubwa sana sisi. Email system ya serikali pia ni mmoja kati ya wadau wake. Tunatumia email system ya serikali ambayo pia inasimamiwa na eGA, lakini pia tuna tovuti ambayo imekuwa hosted pia na eGA. Kwa hivyo kama nilivyosema hapo awali, kwa kweli eGA ni mmoja kati ya wadau wetu wakubwa katika masuala ya TEHAMA.
Wakala wa Usajili wa Biashara na Leseni BRELA ikiwa taasisi ya umma ambayo jukumu lake kubwa ni kutoa huduma kwa umma, hivyo basi BRELA inaamini kwamba bado kuna nafasi kubwa ya kuboresha huduma inazozitoa kwa wananchi, na kwa kupitia mifumo hii ya TEHAMA wananchi watapata huduma bora na kwa wakati.
Pamoja na kubadilika kiutendaji kazi kwa maana ya kwenda kwenye mtandao, lakini hata mafunzo na semina mbalimbali zimetusaidia hata sisi wafanyakazi wenyewe sasa kubadilika. Wanasema unacheza muziki kulingana na muziki unaopigwa stejini. Sasa kwa hiyo na utawala wenyewe uliobadilika sasa hivi hauruhusu masuala hayo ya kuchelewesha chelewesha kazi na kuzungusha zungusha watu. Kwa hiyo automatically watu pia kwa asilimia kubwa tumebadilika. Kwa hiyo ule ucheleweshaji ambao sio wa lazima, ninawaahidi na ninawashua kwamba haupo. Mradi wao wahakikishe kwamba nyaraka wanazoleta zimetimia na ziko kamilifu.
Umuhimu wa kusajili alama za biashara na huduma, kwanza, sheria inampa haki ya kipekee ya matumizi ya ile alama yule mtu ambaye ameibuni na ameisajili. Kwa hiyo ina maana inawaondoa watu wote ambao hawaruhusiwi kutumia bila kupata ruhusa yake. Lakini unapokuwa umeilinda, sheria inampa yule aliyelinda nguvu ya kumchukulia hatua ya kisheria mtu yeyote ambaye atatumia ile alama ya biashara bila kumtaarifu yeye, kwa sababu yeye ndio mmiliki halali. Kwa hiyo umuhimu wa kulinda ni pia kumwepusha huyu mbunifu wa ile alama na maharamia ambao wanaweza kuharibu bidhaa yake sokoni, kuharibu soko lake, kwa sababu watu wakishaona viwango vya bidhaa vimeshuka au huduma, then manake soko automatically linakuwa limepotea. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie wafanyabiashara, watoa huduma kwamba ni muhimu sana kulinda alama za biashara na huduma, kwa sababu kwanza inampa haki ya kipekee ya kuwazuia watu wengine wasitumie ile alama bila kupata ridhaa yake.
Wito wangu kwa Watanzania ni kwamba tuhakikishe shughuli zetu zote zimekuwa rasmi, na kuwa rasmi kwa shughuli zetu tutakuwa tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwenye kauli yake mbiu ya serikali ya viwanda, na tufahamu kabisa tunapokuwa tumerasimisha zile shughuli zetu tunairahisishia serikali kuwatambua walipa kodi. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kwa serikali kukusanya kodi, na zile kodi kama ambavyo tunafahamu zinatumika katika kuboresha huduma za kijamii. Zile fedha zinapelekwa kwenye elimu, kwenye barabara, kwenye umeme, na haya mambo yote ni kwa ajili ya manufaa ya wananchi. Vile vile ukirasimisha biashara yako ni manufaa kwa wewe unayerasimisha, kwa sababu serikali inakuwa imekutambua. Ni rahisi kwa serikali kukuwekea mipango mizuri au kukuwekea mazingira mazuri kwa ajili ya wewe kufanya biashara na kuweza kupata faida zaidi. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, turasimishe biashara zetu.
E-government, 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 serikali mtandao.
Natumaini utakuwa umeiangalia na kuisikia vizuri sana makala ambayo tumekuandalia siku hii ya leo. Utakuwa umejifunza mambo mengi sana. Umemsikiliza na kumwona afisa mtendaji mkuu kutoka BRELA, lakini pia umewasikia na kutazama wakuu mbalimbali wa idara. Umemsikia pia mkuu wa kitengo cha TEHAMA pale pale BRELA wakizungumzia ni kwa namna gani TEHAMA ilivyoweza kurahisisha utendaji kazi. Lakini si hayo tu, wamezungumzia kiundani zaidi ni kwa namna gani wanavyoweza kutoa huduma yao kwa wananchi kwa Haraka zaidi tofauti na hapo awali. Sasa moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, nikulete kwenye kipindi cha pili sasa, au kwenye sehemu yetu ya pili ya majadiliano yangu mimi na wageni nilioalika ndani ya studio. Niwakaribishe kwa mara nyingine tena, karibuni.
Oya vipi? Mbona umeshika tama mzee?
Sasa rafiki yangu. Unajua naweza nikaikosa nafasi ya kujiunga chuo kikuu japo nimeteuliwa. Sina pesa na hakuna mtu wa kunikopesha. Yaani nakuwa nabaki na masikitiko tu yani.
Hivi ushawahi kusikia kuhusu mikopo ya elimu ya juu?
Haya mshaji wangu, si mambo ya kwenda mjini rafiki yangu, Dar es Salaam huko. Mimi nauli sina bwana.
We vipi? Si una simu ya mkononi hiyo hapo?
Ndio nayo.
Ingia kwenye tovuti kuu ya serikali www.tanzania.go.tz kwenye sehemu ya nifanyaje kuomba. Hapo utapata kutembelea bodi ya mikopo ya elimu ya juu na utaratibu mzima na mambo mengine yote, masharti mengine na kujaza fomu na jinsi ya kupata.
Acha bwana.
Waka bwana.
Bwana wewe.
Ni kweli, tembelea tovuti kuu ya serikali kwa elimu, maarifa na huduma za haraka mahali popote, wakati wowote. Upate taarifa kama vile sheria, sera na hata lile gazeti la serikali ambalo lilikuwa halipatikani sasa linapatikana kwa kupitia tovuti kuu, na vile vile anwani za balozi za nje na zilizopo nchini na anwani za taasisi za umma.
E-Government, uwezeshaji wananchi kupitia TEHAMA.
Asanteni sana. Labda kwa kuanza kabisa, ningependa kufahamu, manake mwanzo kabisa kabla TEHAMA haijaingia, kwa namna moja ama nyingine kuna njia ambazo mlikuwa mnatumia ili kuweza kuboresha utendaji kazi wenu. Labda nianze na Gadi moja kwa moja. Vipi hali ilikuwaje kabla ya kujiunga na hii mifumo ya TEHAMA katika utendaji kazi wenu kwenye taasisi yenu?
Ukweli kabisa, kwa wale ambao wana uzoefu na BRELA, hasa miaka ya nyuma, walikuwa wanachukua muda mrefu sana kupata huduma. Kwa nini? Kwa sababu huduma zetu zote zilikuwa zinafanyika kwa manyo, niseme kwa Kiingereza. Kwa nafanyika kwa manyo, kwa maana hiyo hata kupata mafaili, hata kusajili, yote ilikuwa na manyo. Lakini zaidi ilikuwa inamfanya mtu asafiri kutoka mikoani popote pale alipo, kwa sababu ofisi zetu ziko tu Dar es Salaam. Kwa hiyo gharama ilikuwa kubwa, lakini vile vile hata ufanisi wa mfanyakazi kufanya kazi katika taratibu za manyo ambazo ni makaratasi tu inachukua muda mrefu sana.
Sana.
Na hata uwekaji wa majalada yetu, kwa sababu kazi kubwa BRELA ilionayo ni kuweka taarifa za makampuni, majina ya biashara, alama za biashara na huduma ambayo tunaweka. Kwa hiyo kwa maana hiyo watu na taasisi mbalimbali za serikali mara nyingi huomba taarifa BRELA. Sasa wanapoomba taarifa BRELA, kama ziko kwenye utaratibu wa manyo ambao sio kielektroniki, inachelewesha ufanisi. Kwa hiyo kwa kweli hali ilikuwa ni ngumu, mafaili yanajaa eneo moja na mafaili yetu ni mengi. Kwa kweli ilikuwa inachukua muda mrefu sana. Lakini baada ya kuingia sasa kwenye kutumia mifumo ya kielektroniki, mambo yamerahisika, ufanisi upo na hata wateja wanaridhika sasa na huduma tulionayo.
Asante sana. Nirudi kwako Bwana Mkwapa. Labda tukizungumzia katika mtu mpaka aweze kupata ile leseni, labda unaweza kutuambia ilikuwa inachukua muda gani tukilinganisha na hali ya sasa?
Huko nyuma tulikuwa tunatoa kitu kinaitwa leseni za viwanda. Lakini hivi karibuni pia tumepewa jukumu la kutoa leseni za biashara za kundi A. Majukumu yetu mengine makubwa ni kufanya sajili mbalimbali kama 4 hivi, ambazo ndio tunaweza kuzungumzia sasa kihistoria huko ilivyokuwa nyuma na sasa hivi, kwa sababu hizo zenyewe ndizo kwa asilimia kubwa tumezipeleka kwenye mtandao. Shughuli hizo ni usajili wa makampuni, lakini pia usajili wa vitu tunaita majina ya biashara. Huko zamani vilikuwa vinasajiliwa kwa njia isiyokuwa ya mtandao, kwa njia ya kawaida, lakini sasa hivi hasa majina ya biashara usajili wake ni wa kwenye mtandao 100%. Kwa hiyo mtu huhitaji tena kujaza fomu za makaratasi, huhitaji tena ulazima wa kuja BRELA kuja kusajili hayo majina ya biashara. Usajili wote mpaka malipo mpaka kufyatua cheti chako cha usajili ni kule kule ambako mtu Upo, kama ni ofisini kwako, kama ni nyumbani kwenye kompyuta yako ulikofanya huo usajili. Lakini kwenye usajili wa makampuni pia hatujakwenda 100% kwenye mtandao, lakini ili kusajili kampuni kuna hatua mbalimbali za kufanya au za kufuata ili kuweza mwishowe hatimaye kusajili ile kampuni. Kwa hiyo kuna baadhi ya hatua nazo tumeziweka kwenye mtandao, lakini usajili kabisa, usajili wa makampuni bado hatujaweka kwenye mtandao. Hatua zenyewe ni kwa mfano, unapotaka kusajili kampuni ni vema au ni vizuri sheria inakutaka umuulize msajili lile jina unalotaka kutumia kwenye kampuni kama limeshatumika tayari au hapana, ili usiweze kuja kutumia jina la mtu mwingine ambaye ameshasajiliwa. Kwa hiyo hatua hiyo kwa sasa hivi nayo inafanyika kwenye mtandao, ambapo zamani ilikuwa ni lazima uandike barua kwa njia ya barua, na tunajua barua jinsi zinavyochelewa, kama huko mikoani mpaka uziposti, zikija pale zipite hatua mbalimbali ya kuenda masijala, kufanyiwa mail preview na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa sasa hivi hivyo viko kwenye mtandao.
Wakati unaelezea hayo mambo nilikuwa nafikiria au napiga picha kwa namna moja ama nyingine. Ninawaza tu kwamba mteja sasa amefika na anataka kusajili jina la kampuni. Huko nyuma maana yake ni kwamba akiandika ile jina la kampuni ni mpaka muingie kwenye yale makabrasha au niseme mafaili ambayo mlikuwa mmehifadhi, muweze kutafuta karatasi baada ya karatasi kujua kwamba ile jina lilisajiliwa ama la. Kwa kweli hali ni ngumu sana.
Pia labda nikusahishe hapo kidogo, ni kusajili ni jina la biashara na jina la kampuni halisajili, bali anafanya upekuzi au Kiingereza tuseme name clearance. Yani analiclear kuona kama lipo au halipo.
Kuna mtu mwingine analitumia malaa.
Exactly. Sasa unavyosema ni sahihi kabisa, kwa sababu tunafahamu utunzaji wa kumbukumbu kwa asilimia kubwa kwenye taasisi nyingi za serikali zilikuwa ni kwa kutumia yale vitabu, madaftari makubwa tunaita marejista.
Aha.
Kwa hiyo hata hiyo orodha ya hayo majina au makampuni yalikuwa yameandikwa humo kwenye marejista. Kwa hiyo ulichokisema ni sahihi kabisa. Mtu anapoandika barua ya kuuliza jina, basi yule muhusika inabidi aende akapitia hayo mavitabu kama yako 6, 10, na kila moja lina kurasa sio chini ya 100, na taarifa mule zimeandikwa kwa mkono na watu mbalimbali katika miaka yote hiyo.
Da. Na kwa miandiko mbalimbali.
Miandiko nilikuwa nakuja huko, miandiko mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani huyu mtu aliokuwa anashughulika na hiyo alivyokuwa anapata tabu, lakini vile vile kusababisha sasa kuchukua muda mrefu na kusababisha hiyo huduma kupatikana kwa muda mrefu kwa sababu ya kupekua hayo na kujaribu kusoma mwandiko huu na ule na ule. Na hapo hapo makaratasi mengine sababu yamechachanika, yaliliwa na panya, vitu kama vile.
Natumaini mpenzi mtazamaji utakuwa umefaidika jambo kidogo, eh? Ingawa sijui kama unalichukulia kiuzito kama ninavyolichukulia mimi. Kiukweli hapo sasa ndo ninapoona kuwa na umuhimu wa matumizi ya TEHAMA au kusimika mifumo mbalimbali katika taasisi yako ili iweze kurahisisha utendaji kazi. Hali ndo kama hiyo unavyoiona. Iangalie BRELA jinsi ilivyo. Ni taasisi ambayo kubwa sana ambayo inatumikia wananchi wengi waliopo Tanzania, lakini pasipokuwa na mifumo ya TEHAMA sidhani kama wataweza kufikia malengo yao au utendaji kazi wao utaenda vile wao wanavyopenda kulingana au kukimbizana na kasi hitajika. Nirudi kwako Bwana Gadi. Mimi nataka nifahamu kuhusiana na eGA. Mna ushirikiano vipi baina yenu nyinyi na eGA kiutendaji?
Kwa kweli sisi BRELA, hasa kwenye haya masuala ya transformation, ya uboreshaji wa shughuli zetu, hasa kutoka kwenye uhalisia wa manyo kwenda kwenye electronic, tunapokwenda kwenye mifumo kuibadilisha, huwa tunawasiliana na eGA, na wenzetu wa eGA huwa wanatoa wataalamu hata kuwa kwenye vikosi kazi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba yale tunayoyapanga basi yako katika ule mlengo na utaalamu na weledi ambao unatakiwa, na vile vile kutuelekeza pale pengine ambapo tunakuja, kwa sababu ujue kwamba tunapokwenda kutengeneza hii mifumo ya TEHAMA ni mambo ya kimradi, ni mambo mikubwa, ni mambo ambayo unabadilisha kutoka kwenye utaratibu huu wa utendaji kazi unakuja kwenye utaratibu mwingine. Kwa hiyo kuna mambo ya kitaalamu mengi ambayo yanatakiwa yafanyike. Sisi kwenye taasisi hatuna wataalamu wa kutosha. Kwa hiyo wenzetu wa eGA wanatusaidia ushauri, wanatusaidia wataalamu, lakini wakati mwingine na maelekezo mbalimbali ili tuweze kufikia kwenye malengo yanayotakiwa na hatimaye ile mifumo inayotengenezwa iweze kufikia kwenye hitaji hitajika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kweli mifumo hii inakwenda kuboresha ufanisi wa taasisi na kuleta tija tarajiwa.
Aha, asante sana. Labda kama una lolote la kuchangia.
Kushirikisha eGA sio uchaguzi.
Ni lazima.
Ni lazima, ambayo ni maelekezo ya kiserikali kama unavyofahamu walivyokushasema kwamba karibu serikali yote sasa inatoka kutoka kwenye mifumo hii ya mikono na kwenda huko. Kwa hiyo eGA wanatakiwa waratibu hiyo miradi yote na ni kwa nia nzuri, kwa sababu mwishoni wa siku zinatakiwa hii mifumo ya serikali iongee ili kuweza mfumo au taasisi moja iko kwenye wizara nyingine na iko kwenye wizara nyingine ziongee pia ili kurahisisha mambo, kwa sababu kuna wakati unaweza kukuta mtu anahitaji huduma kwenye taasisi fulani, lakini anaombwa taarifa ambazo tayari ziko kwenye taasisi nyingine ya serikali ambayo alishaipeleka kule, lakini mifumo itakapokuwa inaongea inamwezesha kabisa huyu mtu asiombwe zile taarifa mara mbili na taasisi zile zile za serikali.
Aha, baina ya mfumo na mfumo. Aha.
Kwa hiyo kama point yangu ilikuwa nataka kusema kwamba kushirikisha ni agizo la serikali, kwa maana ya kwamba ili kuwepo na mtu anayeangalia kama kiranja, anayeangalia na kuhakikisha kwamba mifumo yote hii inashabihiana ili kuweza kuongea.
Asante sana. Sasa kuna swali kutoka kwa Bwana Razak, yeye ametuma swali lake kutoka Tanga. Anasema mwananchi akihitaji kupata taarifa kuhusiana na huduma mnazozitoa, mfumo gani mnautumia ili kuweza kumfikia yule mwananchi? Labda nianze kwako.
Nashukuru sana, asante sana kwa swali jema, kwa sababu hilo wananchi wengi walioko nje ya Dar es Salaam, hata walioko pembezoni, wanahitaji kupata taarifa. Moja taarifa tunazozitumia sasa hivi kwa kweli, ukiangalia kwenye website yetu,
Tovuti.
tovuti yetu tumeweka taarifa zote ambazo mwananchi akitaka anaweza kupata, na tovuti yetu ni www.brela.go.tz.
Tovuti inajulikana kwa Asante sana.
Sasa ukitembelea kwenye hiyo tovuti kuna taarifa zote pamoja na fomu, lakini pamoja na ni namna gani vile vile unaweza kusajili, kwa sababu kwa sasa hivi kama mwenzangu alivyoongea kwamba unapotaka kusajili jina la biashara unaweza kusajili moja kwa moja kwa kupitia kwenye mtandao. Kwa hiyo ukipata fursa ya kuingia pale, mpendwa mtazamaji, inaweza ikakuelekeza ni namna gani hatua kwa hatua ambayo unaweza kufika. Lakini vile vile tumeweka taarifa zote muhimu kwenye tovuti yetu ambayo inaweza ikakufundisha ikakuelewesha ni namna gani unaweza ukapata huduma zingine hata zile ambazo hazijawekwa
Tovuti.
kwenye tovuti. Lakini vile vile taarifa zingine tumeweka namba zetu za simu, wakuu wa idara wote, hata afisa mtendaji mkuu. Pale ambapo umesoma kitu ukashindwa kukielewa, sisi tuko tayari wakati wowote. Unapotupigia simu tunakuelewesha, hata kama una kero ya aina yoyote tunakupa msaada unaotosheleza kupata taarifa. Lakini kwenye ofisi zetu kwa sasa hivi tuna ofisi za kanda ambazo nazo zinafanya kazi, sio lazima uje Dar es Salaam. Tuna ofisi ya kanda iko Mwanza, tuna ofisi ya kanda iko Mbeya, kuna ofisi ya kanda ipo Mtwara. Lakini wananchi wajue kwamba kama ambavyo tumezungumza awali, malengo yetu ni kuwa na ofisi Tanzania nzima, hata mpaka kwenye ngazi za mikoa na wilaya, ili taarifa ziweze kupatikana huko. Na mifumo tunayoijenga sasa hivi ni kuhakikisha kwamba taarifa zinafika na zinapatikana kwenye ngazi za wilaya na kwa kupitia kwa maafisa biashara wote walioko nchini.
Aha, asante sana. Ulikuwa umezungumzia kuhusiana na kusajili kwamba sasa hivi unaweza kupata zile huduma popote pale ulipo, mahali popote, ili mradi tu kuwe na uwezekano wa kuweza kupata internet. Sasa kuna swali kutoka kwa Michael, yeye ametuma kutoka Morogoro, anasemaje? Mtu akitaka kufanya usajili, yani online, kwa lugha nyepesi kabisa, ni hatua gani anafuata hadi anafanikiwa kufanya usajili akiwa popote pale alipo bila kufika ofisini kwenu? Labda ungeweza kueleza kidogo kiurefu kidogo na kiupana zaidi, hatua baada ya hatua.
Sawa, asante sana. Kwanza niliweke wazi pia kama nilivyozungumza mwanzoni, sio kwa sasa, mpaka sasa hivi sio sajili zote zinafanyika online.
Sawa.
Tunapozungumzia usajili wa online hapo fully ni usajili wa jina la biashara tu ambao ndio uko 100% online. Kuna huduma zingine pia ambazo ziko online lakini hazipelekei mtu mpaka kufikia mwisho wa ule mchakato.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hatua ya kwanza, huyu mtu anatakiwa aingie kwenye mtandao wetu ambao ni www.brela.go.tz. Alafu atakwenda mahali ambapo tunasema link Kiingereza, palipoandikwa online business name registration. Pia kama alivyosema mwenzangu, atakapofungua pale maelekezo na hatua zote kwenye ule mtandao unamwelekeza, akimaliza step ya kwanza anaelekezwa afanye nini. Lakini cha muhimu ni lazima awe na vitambulisho, kitambulisho kinachomtambulisha kama ni kwamba yeye ndio fulani, driving leseni ya udereva au kitambulisho cha kupiga kura kwa sasa au passport au kitambulisho cha NIDA, ambapo atatakiwa aingize taarifa zake.
Aha, kwamba yeye ile makazi.
Lakini pia awe na namba ya simu, pia awe na email, barua pepe ambayo inafanya kazi, kwa sababu jinsi mfumo ulivyotengenezwa kuna taarifa au mrejesho mingine anatumiwa kwenye barua pepe na kwenye simu. Kwa hiyo akiingia kule sasa atakuta fomu ya kielektroniki inamuuliza hizo particulars ambazo atazijaza. Hazitofautiani sana na zilizokuwemo kwenye fomu ya ile ya karatasi ya kujaza, ila ziko kielektroniki tu. Majina yake, umri wake, anakaa wapi, biashara itakuwa wapi, anajaza hizo taarifa.
Aha.
Baadaye mfumo utamwelekeza, zikikamilika zinakuwa zimetumwa kwetu, zinapitiwa. Mfumo utamwelekeza kufanya malipo. Akishafanya malipo anatumiwa taarifa za malipo yake kupitia barua pepe hiyo hiyo, alafu zinarudi tena zinarudi tena BRELA, zinafanyiwa kazi.
Kupitia barua pepe yake ambayo ameitumia.
Nasema na taratibu zote hizi anakuwa anaelekezwa kwamba sasa fanya hiki, fanya hiki.
Aha.
Ata attach vitu vinavyotakiwa kuattach kama ile fomu ambayo amekwisha ijaza kule kwenye mtandao anaiprint, kwa sababu zinatakiwa partners wa sign, wale wa bia au kama ni sole proprietor, ni yeye peke yake assign, then anazipakia kule kwenye maombi yake aliyofanya. Basi baada ya hapo inapitiwa, ikikamilika inasajiliwa, na ikishasajiliwa na yeye bwana anatumiwa taarifa kwenye akaunti yake ile ambayo alikuwa ameifungua kwamba maombi yake yamekamilika. Kwa hiyo sasa aende akaprint certificate yake.
Mimi ninaamini kwamba baadhi ya wafanyabiashara hata hao wakubwa sasa hivi wengi wa Kitanzania kuna ambao hawajui Kiingereza. Vipi nyinyi kama BRELA katika hiyo tovuti yenu mmewagusa watu wa aina hiyo, kwamba kuna lugha mbili, moja ya Kiingereza labda na nyingine mmewaangalia ambao hawajui Kiingereza kabisa?
Ni kweli kabisa unachozungumza hilo, na sisi tuliliona toka mwanzo. Kwa hiyo tovuti yetu ina lugha mbili kuu ambazo zinatumika kama lugha za kiserikali nchini kwetu.
Aha.
Kwa hiyo kuna anaweza kuamua kutumia kwenye lugha ya Kiingereza au anaweza kwenda kwenye lugha ya Kiswahili akaamua kutumia mahali ambapo pana lugha ya Kiswahili.
Aha, asante sana mpenzi mtazamaji. Naona BRELA wameweza kugusa watu wote wa aina mbili, eh? Lakini hapa sasa usije ukasema jamani na kilugha changu labda wamechagua lugha mbili tu, lugha ya Kiingereza na lugha ya Kiswahili. Usipojua Kiingereza basi utajua Kiswahili ili wewe uweze kutimiza kile ambacho unahitaji kukifanya. Labda nikukaribishe Bwana Gadi, nimeona kama una jambo ambalo unataka kulijazia hapo, karibu.
Kabisa.
Nimeona kuna mahali ambapo mwenzangu ameliacha kidogo, hasa ni sehemu ya malipo, kwamba inapofikia kila kitu kimekuwa tayari, utatakiwa kulipa, na ili ulipe ina maana kwamba ulipe kwa njia ya mtandao vile vile.
Aha.
Sasa kwa njia ya mtandao unapaswa utapata ankara. Ile ankara utakayoipata ina namba. Zile namba zimeunganishwa moja kwa moja na mifumo ya serikali ya kukusanya maduhuli.
Aha.
Sasa ukishalipa unaweza kulipa kwa kutumia mabenki yetu ya CRDB, NMB na kwa kutumia mitandao ya simu. Na ndio maana tunasema ni rahisi kulipa hata ukiwa nyumbani.
Hakuna haja ya mafoleni foleni, kupoteza gharama za nauli zako, kupoteza muda wako uje ofisini.
Hakuna haja ya foleni. Hakuna kabisa.
Kama ndio kwanza unafungua luninga yako, kipindi hewani ni Serikali Mtandao, na leo tuko BRELA na tumezungumza mambo mengi sana, tumejifunza mambo mengi sana, na mpaka sasa tunaelekea kufikia tamati. Lakini tu nisikukatishe tamaa, endelea kuwa nami ili uweze kuambulia yale machache ambayo tunamalizia kwa muda huu. Bwana Mkapa, labda nirudi kwako kidogo. Sasa tufanye mimi ndio mtu ambaye nataka nifungue kampuni yangu, labda kuna sifa zipi ambazo zinahitajika mimi niwe nazo? Manake huku nje bwana, sisi ambao hatuko huko ndani, maneno yanakuwa yako mengi mengi kidogo, na kuna baadhi ya watu wanatishika kidogo kuweza kuanza kuja kufuata hizo taratibu za ufunguaji wa kampuni. Na ukielezea vizuri zaidi, labda ile memorandum inahitajika itumike kwa lugha gani zaidi? Karibu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Niwaambie watu wala wasitishike, taratibu na mahitaji ni rahisi na machache tu. Kwanza ni lazima muwe watu msiopungua wawili, kwa sababu tunapozungumzia kampuni tunamaanisha limited company ambayo inasajiliwa chini ya sheria ya makampuni. Hiyo ndiyo kiuhalisia inaitwa kampuni.
Aha.
Kwa hiyo inataka watu wasiopungua wawili na kuendelea. Sheria zingine za nchi zinatumika kwamba lazima wao wamezidi miaka 18, kwa sababu kuanzia miaka 18 na kuendelea ndio umri ambao mtu anaweza kuingia kwenye mkataba. Lakini kwenye sheria ya makampuni pia kuna takwa lingine kwamba wakurugenzi, yule atakayepewa ukurugenzi kwenye kampuni asipungue miaka 21 na asizidi 70.
Aha.
Kwa hiyo 18 ni ile kama anataka kuwa mwanahisa, kama anataka kuwa mwanahisa tu.
Aha. Wote.
Lakini akipewa ukurugenzi asipungue miaka 21. Kwa hiyo mkishakuwa watu wawili na zaidi, mmeazimia kuanzisha hicho kitu kinaitwa kampuni, ambao ni mkusanyiko wa watu ambao wana nia ya kufanya biashara na wanataka kusajili huo mjumuiko wao chini ya sheria ya makampuni. Kuna fomu mbili za kujaza ambazo nazo kwa sasa zinapatikana kwenye tovuti yetu, fomu namba 14A na fomu namba 14B. 14A inatoa taarifa za wakurugenzi na wapi wanakaa na uraia wao.
Sawa sawa.
14B ni kiapo ambacho hao wahusika waombaji wanaapa kwamba wametimiza matakwa yote ya kuanzisha kampuni. Lakini pia wanatakiwa watengeneze Memorandum and Articles of Association. Kwa lugha nyepesi tunaweza kusema ni katiba ya huo mjumuiko wao sasa. Lakini memorandum kama inavyojieleza ni kitabu kimoja chenye pande mbili. Upande unaitwa Memorandum of Association ni ule ambao unaorodhesha shughuli zote ambazo kampuni hiyo inakusudia kuzifanya, na mtaji utakuwa shilingi ngapi, na kutaja majina ya wanaochukua hisa kwa mara ya kwanza na hisa zao.
Kampuni. Aha.
Na upande wa pili unaoitwa Articles of Association ni katiba ambayo inaelezea utaratibu wa hiyo kampuni itakuwa inaendeshwaje, hisa zinagawanywaje, mikutano inafanyikaje, wakurugenzi wanachaguliwaje au wanaondokaje. Ukijumlisha hizo pande mbili ndio hicho kitabu kinaitwa Memorandum and Articles of Association. Zamani sheria ilikuwa inataka ni lazima iwe kwenye lugha ya Kiingereza tu.
Aha.
Lakini kuanzia mwaka 2012 ilibadilishwa sheria na sasa imeruhusu hata hiyo memorandum kutengenezwa hata katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hiyo memorandum na hizo fomu mbili ndio nyaraka ambazo zinawasilishwa kwa ajili ya maombi ya kusajili kampuni, yanalipiwa ada, kampuni inasajiliwa.
Asante sana. Labda kama kuna lolote.
Yeah.
Naona guru wa makampuni kaeleza vizuri sana. Lakini tujue tu kwamba tunapozungumza swala la kampuni, ina maana ile kampuni inakuwa na Utu wa kisheria.
Ehe. Mhm.
Kwa hiyo ni tofauti na pale ambapo unasajili tu jina la biashara, na ndio maana kunakuwa na hizo memorandum and article of association ambazo zinafanya sasa kuweka ule usheria ili uweze kufanya kazi kwenye hiyo kampuni ipasavyo.
Mhm. Mhm. Aha.
Lakini tunaomba tu mwananchi aelewe kwamba ukienda kwenye website yetu tumeweka vile vile katiba mfano imo kule.
Mhm. Oho.
Kwa hiyo mwananchi anaweza kuangalia pale, akaitumia ile, akaiandaa, then akaileta BRELA, tutaisajili.
Mhm. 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 Sawa sawa. Sasa hapo nina swali kidogo. Nina muwaga mnatoa semina mbalimbali kwa hawa watu ambao wanataka kufungua kampuni kama hivyo mnavyozungumza kwamba lazima uwe na watu labda zaidi ya watatu, labda sijui kufanyike hiki na hiki na hiki, au kuna watu mliowatenga maalum kwa ajili ya kuwapa hizo semina wale ambao wanataka kufungua hizo kampuni?
Kwa kweli tuna utaratibu wa kutoa semina.
Mhm.
Tunatoa semina, kuna wakati tunazunguka mikoani kwa ajili ya kutoa semina mbalimbali kwa ajili ya kuwaelewesha wananchi, lakini vile vile ukiangalia hata mwaka jana tulikuwa nyanda za juu kusini, tulikuwa kusini, tuna kampeni kwa ajili ya kutoa hizo semina, na hizo semina ni endelevu, hazitakwama, tutaendelea nazo.
Mhm. Mhm.
Na hata nilipozungumzia juu ya kufungua hizi ofisi za kanda, nia yetu ni kutoa elimu kwenye ngazi za chini, watu wafahamu, hata kwenye maduka mitaani.
Mm.
Wakati mwingine tunapita mitaani sio kwa sababu ya kufanya upekuzi,
Mhm.
hapana, ni kufanya upekuzi ambao ni elimishi. Unakwenda unaangalia mtu, kwa sababu sheria inasema kwamba kama umesajili jina la biashara, kama umesajili kampuni, kile cheti cha kampuni lazima ukitundike, kama ilivyo leseni lazima utundike pale. Ni sheria inasema hivyo.
Oho.
Lakini tunachokifanya sisi huwa hatupiti kwa ajili ya kukagua, tunapita kwa ajili ya kuelimisha wananchi.
Mhm. Kuelimisha.
Na tunajua wananchi wengi sana hawajasajili, wengi sana wanatumia majina ambayo hawajasajili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nia ya vipindi kama hivi ni kutoa rai kwa wananchi pia kwamba wahakikishe kwamba majina wanayotumia ya biashara ambayo sio majina yao ambayo wamepewa, wanapaswa kisheria wayasajili.
Mhm. Mhm.
Na sisi tunapopita tunapita kwa ajili ya elimishi na wala sio tu kuhakikisha kwamba huyu mtu hajajua, kwa sababu tunajua kwamba tunatakiwa tuelimishe wananchi zaidi waweze kufahamu, lakini watii sheria bila shurti vile vile.
Mhm. Mhm. Asante sana kwenye hilo, umegonga zuri sana. Niongee na wewe mtazamaji ambaye unaangalia kipindi hiki. Nyinyi wafanyabiashara bwana, mmezoea kuona watu tu mnakimbia. Mnafikiri kila mtu anayekuja pale anakuja kwa ajili ya kuwashika au sijui kufanya vitu gani. Mmewasikia BRELA wenyewe. Wao wakija kwenye biashara yako ni kwamba wanakuja kukagua, unafata zile taratibu ambazo zinahitajika na kukupa elimu tu, na wala si hayo mengine ambayo mnafikiria. Tuache kukimbia kimbia jamani, mengine mnakimbia yenye faida zaidi kwenu. Mimi binafsi yangu nimejifunza mambo mengi sana, na kiukweli nimeona umuhimu sana wa kutumia TEHAMA, kutumia mifumo mbalimbali katika utendaji kazi. Lakini hebu jiangalieni, angalieni nyinyi sasa hivi mnavyojivunia na ulimwengu huu wa habari na mawasiliano. Angalieni mnavyopenda muendelee au muwe kisasa zaidi, tofauti na kule nyuma jinsi ilivyokuwa. Lakini bado ziko taasisi ambazo hazijaona umuhimu wa kutumia hii mifumo ya TEHAMA. Labda unawaambiaje Bwana Gadi?
Ndugu mtangazaji, kwa sasa hivi
Mhm.
hakuna namna.
Mhm.
Kama tunataka tuwahudumie Watanzania, wawekezaji wa ndani na nje, ili wachangamkie
Mhm.
kuwekeza Tanzania, ili muhitaji, mteja, mwananchi ahudumiwe ipasavyo na kwa wakati ufaao kwa ajili ya tija na kujenga uchumi wa nchi yetu na mtu binafsi, TEHAMA sasa hivi hakuna namna ya kukwepa. Lazima taasisi zote zihakikishe kwamba zinajenga mifumo yao kwa kutumia mifumo hii ya kielektroniki. Lakini kitu ambacho mimi ninaomba tu, sio kila taasisi ianze kujenga mfumo wake wenyewe. Ile mifumo iweze sasa kuzungumza. Kwa kufanya hivyo, tutapunguza gharama kubwa sana kwa ajili ya nchi hii, lakini vile vile tutapunguza gharama kwa ajili ya hiyo mifumo ambayo tunaijenga. Kama kuna mifumo mingine ambayo inaongea, basi waweze kuunganisha ile mifumo ili iweze kuleta tija Kwa wananchi, kwa mtu anayehitaji huduma. Sio lazima mtu aende immigration kutaka information, wakati ambapo akiingia tu kwenye mfumo anaweza kupata zile taarifa. Kwa hiyo kwangu mimi ninasema kwa BRELA, sajili biashara yako, kuza uchumi wako na uchumi wa taifa.
Asante sana. Karibu Bwana Mkapa.
Nitoe wito kwa taasisi zingine zijipange kuelekea huko ili taasisi zote tuweze kuzungumza kielektroniki, na kama nilivyozungumza mwanzo, katika kuzungumza pia tutakuwa kuzungumza kielektroniki, tutakuwa tunapunguza mzigo kwa mwananchi. Kama nilivyotoa mfano, unaweza kukuta mwananchi anahitaji huduma fulani kwenye taasisi tofauti, kwenye kila taasisi anayoenda anaombwa viambatanishi au taarifa ambazo tayari alishazipeleka kwenye taasisi nyingine ya serikali hiyo hiyo.
Kabisa.
Lakini wote unapokuwa kwenye mtandao, huyu mwananchi hataombwa taarifa hizi hizi kila sehemu anapokwenda.
Kabisa.
Ni taasisi zenyewe zinaongea kimtandao, zinavuta zile taarifa, huyu mtu anapata huduma, anakwenda zake.
Hapo urasimu unakuwa umeshafukiwa.
Umeshafikiwa. Kwa hiyo nitoe wito kama nilivyosema, na pia kwa wananchi wasiogope kujifunza hivi vitu vipya, pole pole wataelewa na ndio maisha yanakuwa rahisi zaidi.
Asante sana. Kwa sisi wapenda maendeleo au tunaotaka tufikie malengo yetu kwa haraka zaidi, TEHAMA inatuhusu. Sisi ni watu wa teknolojia jamani. Shauri yenu nyinyi ambao mnaenda kianalojia zaidi. Nikiangalia muda wangu hauniruhusu kukaa ndani ya studio. Shukrani za dhati zije kwenu wageni ambao mlikuwa nami tangu mwanzo wa kipindi hiki hadi sasa tunafikia mwisho. Karibuni sana na asanteni sana. Lakini pia nikushukuru wewe mtazamaji uliyekuwa umepoteza muda wako, lakini hukupoteza kwa bure liko ambalo umejifunza kutoka kwetu. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku ya Jumanne hapa hapa TBC1. Lakini pia niwashukuru crew nzima au group nzima la True Vision Production. Wao ndio wamesababisha mimi nitoe sauti yangu mahali hapa na niweze kuonekana vyema kabisa. Tukutane Jumanne ijayo muda na wakati kama huu. Naitwa Coleta Raymond. Kwaherini.
Matumizi ya TEHAMA serikalini, teknolojia ya habari, mawasiliano, kuboresha utendaji kazi na utoaji wa huduma kwa umma kwa ufanisi, kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, wewe kwa gharama nafuu, wakati wowote, mahali popote, ega. Upatikanaji wa huduma za mtandao kupitia simu za mkononi zipo, mfumo bora uendeshaji.